Zungumza msemaji kwamba tukio kubwa ambalo tumekusanyika hapa ni kwa ajili ya uzinduzi wa kombe letu jipya kwa msimu wa mwaka 2022-2023. Napenda kutambua uwepo pia wa mkurugenzi wa NBC ambaye tunaye mwakilishi wake hapa, pamoja na uongozi mzima wa NBC ambaye ndiye mdhamini mkuu wa ligi kuu ya NBC Premier League hapa Tanzania. Ndugu wanahabari, kwa niaba ya Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania Bwana Wallace Karia, kwa niaba pia ya Katibu Mkuu wa Shirikisho la Mpira wa Tanzania wa Miguu Bwana Wilfred Kidao, kwa niaba pia ya Mwenyekiti wa Bodi ya Ligi Tanzania Bwana Steven Mnguto, na pia kwa niaba ya CEO wa Bodi ya Ligi Bwana Almas Kasongo, napenda kuchukua nafasi hii kuweza kuwashukuru kwa kuweza kujumuika mahali hapa katika tukio hili kubwa kwa maana ya uzinduzi wa kombe letu la mwaka 2022-2023 ambalo atakwenda kukabidhiwa bingwa atakayekuwa amepatikana. Na baada ya kusema hayo, kwa sababu jukumu kubwa ni kufanya uzinduzi, na tumechukua hayo kwa sababu msimu uliopita tulipata mchakato wa wadau mbalimbali ambao hata sasa hivi wanatusikiliza na kutuangalia kwenye television, kwa maana ya kwamba mchakato ule kwa niaba ile kubwa ya Shirikisho la Mpira wa Miguu na Bodi ya Ligi pamoja na mdhamini waliweza kuchukua maoni yale na kuweza kuyafanyia kazi, na leo hii ndio linakuja lile jipya ambalo tulichukua yale maoni ya wadau, na bado tupo katika mwendelezo wa kuweza kuendelea kuboresha zaidi. Kwa hiyo bado tunaendelea kupokea maoni kwa ajili ya kuweza kuboresha zaidi. Kwa hiyo tunaamini kwa jinsi ambavyo ligi yetu ambapo ni inashika nafasi ya 5, yani ligi bora Afrika, kwa maana hiyo mdhamini mkuu akaona basi ni vizuri na lile kombe liendane na hadhi ya kuwa watano bora katika bara la Afrika. Kwa hiyo ni sitakuwa na maneno mengi sana kwa niaba ya shirikisho kama nilivyokuwa nimesema hapo awali. Sisi tunapenda kuwashukuru sana wadau wetu kwa maana ya waandishi wa habari, watazamaji, wapenda mpira katika nchi ya Tanzania pamoja na serikali. Tunapenda sana kuwashukuru kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkitupa ushirikiano katika hali ya kufanikisha ligi yetu kuwa bora hapa Tanzania, lakini sio Tanzania tu, ni ya 5 kwa bara la Afrika. Kwa niaba hiyo ya uongozi wa shirikisho, tunapenda pia kuwashukuru wadhamini wetu. Mdhamini wetu mkuu ambaye ni NBC Premier League kama ambavyo kombe hilo litakuwa linaitwa, lakini tunaye mdhamini pia ambaye anahusika na masuala ya haki za matangazo Azam Media, nao pia tunapenda kuwashukuru, pamoja na ndugu zetu ambao wanatudhamini pia wa TBC kwa maana ya upande wa redio. Katika mchango wao yote ndio wameweza kusababisha mpaka leo hii tumeweza kuzipata sifa ambazo tumeweza kuzipata. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari pamoja na watazamaji wote mnaotuangalia, ni muda sio mrefu baada ya mwenyeji wetu ambaye ndiyo mdhamini mkuu, basi tutakwenda kulizindua kombe hilo ambalo litakuwa linatumika kuanzia mwaka huu sasa wa 2022 2023 mpaka kuendelea. Kwa hiyo ndilo kombe ambalo kila bingwa atakayekuwa anapatikana kuanzia msimu huu ndilo atakuwa analipokea, na utaratibu ule utakuwa unaendelea kufanyika kwa sababu ni kombe ambalo litakuwa ni la kudumu. Basi ile replica basi mdhamini bado ataendelea kulifanyia kazi kwamba litakuwa linapewa wale ambao ni mabingwa kwa ajili ya kuweza kuweka kwenye yale makabati pale kwenye club zetu kwa ajili ya kuweza kuoneshana kwamba jinsi gani ambavyo mwaka fulani basi tuliweza kuchukua ubingwa. Nisingesema mengi sana, naomba kuchukua nafasi hii kuwashukuru tena wadau wote, waandishi wa habari. Basi ni vizuri, kwa kweli ile kombe ni zuri sana, lakini nisingesema maneno hayo mtaliona nyewe wenyewe. Baada ya kusema hayo, tunawashukuru sana na tunaomba muendelee kutushirikiana pamoja na sisi ili kuweza kudumisha ligi yetu itoke pale kwenye 5 niende ikawa ya kwanza. Asanteni sana.
Asante meneja wa fedha kutoka Bodi ya Ligi Ibrahim Mwayela amezungumza mengi kuhusiana na kombe ambalo tutakwenda kuliona muda mfupi kutoka hivi sasa, ikiwa leo tunatambulisha kombe jipya la Ligi Kuu ya NBC. Na moja kwa moja sasa nielekee kwa upande wa NBC ambalo muda mfupi ujao litakwenda kutambulishwa. Karibu.
Asante sana. Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji Bwana Theobald Sabi, naomba kwanza kuwashukuru waandishi wa habari kwa kufika hapa, Lakini kipekee kabisa nitambue uwepo wa ndugu Ibrahim Mayela ambaye ni meneja wa fedha bodi ya ligi, ndugu Elibariki Masuke ambaye ni mkurugenzi wetu wa wateja wadogo, Bwana David Raymond mkuu wa kitengo cha masoko, na ndugu yangu Aaron Nyanda ambaye ni meneja masoko kutoka Chama cha Mpira wa Miguu nchini Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba tena niwashukuru kwa kuwa hapa. Benki ya NBC ikiwa wadhamini wa ligi ya NBC Premier League, tumeendelea na maboresho na kuongeza value, thamani ya ligi yetu kwa mambo kadhaa, ikiwepo kutoa bima kama mnavyofahamu kwa wachezaji wote 640 wanaoshiriki katika ligi kuu, benchi ya ufundi pamoja na familia zao. Lakini pia hivi karibuni tunafahamu benki ilitoa mkopo wa mabasi kwa klabu ya KMC inayoshiriki ligi kuu na timu zaidi zitaendelea kupata hivyo. Lakini pia benki imeongeza thamani kwa kuendelea kutoa zawadi kwa mchezaji bora pamoja na kocha wa mwezi wakati ligi inaendelea. Lakini kama alivyosema ndugu Ibrahim, moja ya eneo ambalo tumeendelea kuliboresha na kulitakia ufanisi zaidi ni eneo la kombe, ambapo ushirikiano wetu wa TFF na bodi ya ligi tumekuwa na mchakato ambao umetusaidia kufika hapa leo. Kifupi tu nieleze kwamba kombe ambalo mnaliona leo litakuwa ni makombe mawili yatakayotolewa, ambayo moja atapewa mshindi, lingine litabaki kama replica, ambapo sisi bodi ya ligi pamoja na TFF tutaitumia kwa matumizi tofauti. Ni kombe ambalo limefikishwa nchini kwa kutoka nje kwa madhumuni hayo. Lakini pamoja na kombe hilo, benki pia itatoa medali za ushindi kwa timu mabingwa, ambapo zitatolewa medali 55 na medali 10 zitatolewa kwa wale officials. Benki ya NBC kipekee kabisa inapenda kushukuru balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini, ambao chini ya Meja Jenerali Milanzi, balozi wa Tanzania pale Afrika Kusini, ambaye kwa kiasi kikubwa amehusika na ubalozi huo kufanikisha kupatikana kombe hili na kulifikisha nchini. Kwa niaba ya mkurugenzi, naomba nimalize sasa kuwashukuru nyote kwa kujumuika nasi, na kama alivyosema kaka Ndimbo, itakuwa ni event fupi, na sasa tuko tayari kwenda kuwaonyesha kombe hili. Asante sana.
Asante sana. Tumeelewa ni kwa nini tunakwenda kutambulisha kombe jipya la bingwa wa ligi kuu ya NBC kama ambavyo tumesikia kutoka kwa TPLB pamoja na TFF, lakini pia
Ndugu zangu hapa waanze kuongea yote, lakini credit kubwa inabidi ije kwenu, kwa sababu kelele zote hizi kuhusu kombe jipya hawakuota tu, ila zimetoka kwa wadau wa soka. Kwa hiyo pongezi sana kutoka kwenu, kalamu mnazitumia vizuri sana. Maneno yenu ni mazuri sana. Kwa wamesikia vilio vya waandishi wa habari, wamesikia vilio vya wadau wa soka. Kwa kazi mnaoifanya ni nzuri sana, na kwa niaba ya NBC niseme tu kwamba NBC hawana baya, wamesikiliza, wamejua thamani ya ligi, nafasi ya 5 sasa hivi hatutosheki kwenye nafasi ya 5, tunataka kusogea juu sana. Kwa hiyo nafasi ya ligi lazima ifanane na thamani ya kombe lenyewe jinsi lilivyo. Haiwezi tu tukawa tunasogea juu alafu tunabaki kule kule kwenye kombe, mtu analiangalia. Tunajijua sisi Instagram tukianza kuandika hatuishiwi maneno, yanakwaza. Kwa hiyo hatutaki yani watu wakwazike. Na kwa kusema hayo tu ni kwamba ili sasa msiende kuandika, maana najua ni hamna dogo. Endeleeni kutoa maoni, inawezekana pia hata thamani fulani hivi ya zawadi tutaongeza pia, kwa sababu NBC tunasikiliza. Ndio maana tunasema shinda mechi zako na NBC. Asante sana.
Asante George, shinda mechi zako na NBC. Anasema NBC hawana baya, na hata ukifuatilia mzigo ambao NBC wanauweka kweli tunakubali kwamba hawana baya, na ligi imefika hapo ilipo kwa maana ya nafasi ya 5 Afrika. Maanake ni kwamba wakati huo NBC wakiwa ni wadhamini wa ligi. NBC, karibu sana. Sasa tunakwenda kulitambua kombe. Tafadhali wale ambao wanahusika moja kwa moja, 1, 2, 3, twende! Naam, hilo ndio kombe jipya ambalo bingwa wa ligi kuu ya NBC Anakwenda kulipata namna ambavyo kombe lilivyo, hakika linathibitisha ubora wa ligi kuu ya NBC, ubora wa kombe lenyewe, namna linavyowaka pamoja na mambo mengine. Wote ni mashuhuda ambao tuko hapa, lakini wale ambao pia mnafuatilia mkiwa majumbani, hilo ndilo kombe ambalo bingwa wa ligi kuu ya NBC anakwenda kulipata na ndilo kombe rasmi la ligi kuu ya NBC. Na sasa naomba meza kuu tupande pale juu katika kombe. Wapiga picha tafadhali, huu ni wakati sasa wa kupata picha za meza kuu wakiwa pamoja na kombe jipya ambalo limetambulishwa rasmi hii leo. Hilo ndilo kombe la bingwa wa ligi kuu ya NBC. Kikombe kinavutia, kikombe maridadi, kikombe kizuri. Naam, naomba sasa wafanyakazi walioko hapa wa benki ya NBC wapande kwenye stage tuweze kupata picha ya pamoja. Tafadhali wafanyakazi wa NBC tupande kwenye stage tuweze kupata picha na kombe jipya ambalo limetambulishwa rasmi hii leo, kombe la bingwa wa ligi kuu ya NBC. Hao ni wafanyakazi mbalimbali wa benki ya NBC wakiwa wameungana na meza kuu ili kuweza kupata picha ile. Naomba tujipange vizuri, sote tuonekane na kikombe kionekane. Kuna wengine naona wamefichwa fichwa hapo, tuwape nafasi. Kombe jipya lina raha yake pia kupiga nalo picha. Naam, hilo ndilo kombe kama ambavyo tunaliona hapo, kombe la bingwa wa ligi kuu ya NBC. Asanteni wafanyakazi wa NBC. Naomba wafanyakazi walioko hapa wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi tupate nafasi pia kuweza kupata picha hiyo na kombe jipya la bingwa wa ligi kuu ya NBC. Wafanyakazi wa TFF na bodi ya ligi tafadhali. Naam, hao ni wafanyakazi mbalimbali wa bodi ya ligi TPLB pamoja na TFF. Asanteni. Tupate nafasi sasa ya kupiga picha kikombe kikiwa kimebaki chenyewe. Najua waandishi wa habari mna kiu pia ya kuweza kupiga picha na kombe hilo. Tutaipata nafasi hiyo bila shaka yoyote. Naam, kwa niaba ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, kwa niaba ya benki ya NBC, wadhamini wakuu wa ligi kuu ya NBC.
Mwanamichezo, hili ndilo kombe ambalo limezinduliwa leo hii jipya kabisa. Hapo mbele maandishi yanasomeka bingwa ambaye ni klabu ya Young Africans ndio atakwenda kupatiwa kombe hili jipya kabisa ambalo limetolewa na mdhamini mkuu wa ligi kuu ya NBC ambayo ni Benki Kuu ya NBC hapa Tanzania. Mpenja TV tulikuwa live kuhakikisha tunakuletea tukio hili mubashara kabisa. Mimi naitwa Latifa, aliye nyuma ya kamera ni Wilvin Trent. Tunazungumza michezo.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, Tuna ulinzi mpaka kwenye magodown na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari hara.